Hatua maksusi tutakazozichukua katika kukuza uwekezaji ni pamoja na kufanya marekebisho kadhaa katika sera, sheria na kanuni zetu na kuondoa vifungu vitakavyobainika kusababisha vikwazo katika kukuza uwekezaji. Tutaendelea kuboresha sera zetu za uchumi wa jumla pamoja na sera za fedha na kuhakikisha viashiria vyote vya uchumi ikiwemo thamani ya sarafu yetu, mfumuko wa bei pamoja na viwango vya riba vinabaki kwenye hali ya utulivu. Sambamba na hilo, hatutokuwa tayari kuvumilia uvivu, uzembe, wizi na ubadhirifu wa mali ya umma au fedha za umma. Aidha, tutachukua hatua madhubuti kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini ili kuivutia sekta binafsi kushiriki vizuri kwenye shughuli za kiuchumi. Mwelekeo utakuwa kurudisha imani ya wawekezaji na kutoa vivutio kwa wawekezaji mahiri, vivutio kwa wawekezaji mahiri and strategic investors, ikiwa ni pamoja na kuwezesha uwekezaji kufanyika kwa haraka. Ndani ya nchi yetu tumekuwa na mzunguko mkubwa watu wanapokuja kutaka kuwekeza. Serikali ya awamu ya sita tunakwenda kukomesha hilo na uwekezaji sasa utakwenda kufanyika kwa haraka. Kutakuwa na sifa na matakwa maalum yatakayowekwa kwa uwazi katika kutambua miradi ya kimkakati itakayostahiki vivutio vya kikodi au vivutio vinginevyo. Swala la upatikanaji wa mitaji nalo halina budi kuangaliwa kwa umakini mkubwa. Na kama mnavyofahamu, ili sekta binafsi iweze kushiriki vizuri, hatuna budi kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara. Nchi yetu imekuwa ikilalamikiwa kwa kutokuwa na mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji, ikiwemo kutokuwa na sera zinazotabirika, utaratibu wa kodi usio na utulivu, urasimu mwingi katika kutoa huduma kwa wawekezaji na matatizo mengine yanayokwamisha ustawi wa biashara na uwekezaji. Hivyo basi, serikali ya awamu ya sita inakusudia kufanya maboresho makubwa kwenye eneo hilo. Kwanza, tutahakikisha tunatekeleza kikamilifu mpango wetu wa kuboresha mazingira ya biashara nchini. Zaidi ya hapo, nimeiweka Wizara ya Uwekezaji chini ya uangalifu wa Waziri Mkuu ili kurahisisha uratibu wa pamoja na ukaribu katika kuhakikisha tunaondoa urasimu kwenye masuala ya uwekezaji. Urasimu katika masuala ya uwekezaji inajumuisha pia ucheleweshaji wa kutoa vibali na leseni. Tunataka jambo hili lifanyike kwa muda mfupi sana. Lakini vile vile upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Wawekezaji wamekuwa wakizunguka mbele nyuma, kulia kushoto, na wanachelewa kupata ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Tunataka tukaweke hilo nalo sawa ili uwekezaji ufanyike kwa haraka. Lakini pia nitoe wito, narudia kutoa wito wangu kwamba huko nyuma nilizungumzia kuharakisha kutengeneza dirisha moja la mfumo wa kutoa huduma kwa mtandao. Hapa tunakusudia kufanya mageuzi ya kiutendaji kwenye mfumo wa utozaji na ukusanyaji wa kodi, kuweka mfumo utakaorahisisha na kuvutia walipa kodi na kutengeneza wigo mpana zaidi wa walipa kodi ikilinganishwa na walipa kodi waliopo leo. Tumejitahidi sana katika awamu ya tano kuongeza makusanyo ya kodi kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa shilingi trilioni 1.9 hivi sasa. Makusanyo haya yanatokana na kodi ya forodha ambayo ni asilimia 40 na kodi za ndani ambayo haizidi 20%. Hii ina maana kwamba ni Watanzania wachache ndio wanaolipa kodi kati ya Watanzania wanaokadiriwa kufikia milioni 60. Hivyo basi, kuna kila haja ya kutanua wigo wa walipa kodi na vile vile kuweka mifumo rafiki ya ulipaji na ukusanyaji wa kodi. Ningependa kuona wafanyabiashara, wawekezaji na wananchi wanalipa kodi bila shuruti na bila matumizi ya nguvu, wakitambua kwamba kodi ni maendeleo yao. Mheshimiwa Spika, tumedhamiria pia kufanya mapitio ya uchambuzi wa kina kwenye uendeshaji wa mashirika ya umma, tukiwa na lengo la kuyafanya yaweze kujiendesha kwa faida. Mashirika yaliyo mengi yanaendeshwa kwa kusuasua kiasi kwamba unapofika wakati wa kutoa gawio serikalini, uongozi na bodi za mashirika hayo yanahangaika huku na kule kutafuta gawio la serikali, wakihofia nafasi na ajira zao. Hivyo basi, vile vile tutaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na sekta binafsi kwa kutambua kuwa wao ndio kiini cha ukuaji wa uchumi. Na kwa kudhihirisha hilo, pamoja na mambo mengine, serikali tunashirikiana na sekta na taasisi ya sekta binafsi TPSF kuanzisha mfumo wa kupokea na kushughulikia changamoto za wawekezaji nchini kwa njia ya mtandao. Lengo la mfumo huo ni kurahisisha ushughulikiaji wa changamoto za wawekezaji kwa njia ya haraka na kuleta ufanisi katika kuwahudumia. Mheshimiwa Spika, kumekuwa pia na malalamiko mengi kwenye upatikanaji wa vibali vya kazi kwa wageni. Kuna msemo unaosema ukimuona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Hapa napo, kwa kuwa malalamiko yamezidi, hatuna budi kuliangalia upya suala hili, huku tukilinda maslahi ya taifa. Ni imani yangu kuwa hatua hizi pamoja na nyingine ambazo sikuzitaja zitavutia wawekezaji na wafanya biashara wengi ikiwemo wa ndani kuwekeza kwenye sekta mbalimbali nchini na hivyo kusaidia juhudi za serikali za kukuza uchumi, kupambana na umaskini na kukabiliana na tatizo la ajira.